Iko Nini. So kama kuna story fulani ina trend hii time nikiwa hizi maside za na Dubai, story fulani ina trend worldwide ni story ya msanii anaitwa Shannon Sharpe. So Shannon Sharpe kama humjui, nishamtajaga before, like one of the greatest podcasters on planet Earth. Na kuna vile amekuwa caught up in a scandal na dem fulani anaitwa ni Gabrielle Zuniga, and story ni huyo dem anasema that Shannon alimput through ni emotional abuse na vitu kama hizo. And a few clips zimetokea so far, especially za hizo like kuna time unabonga na Shannon, alafu Shannon ni kama anasema kitu imekatia Shannon, Shannon anamwambia next time tukipatana kuna vile nitaenda nimekuchoke blah blah blah. And hii story niko na 2 cents about it, and the 2 cents ni number one, Shannon Sharpe inasemekana ana turn ni 54 this year, alafu dem kama siko wrong, kuna watu wanasema ana turn 21, but inasemekana ana turn 23 this year. So watu inasemekana walianza kudate like 2 years ago, so inamaanisha Shannon alikuwa around 52, udem alikuwa around 21. And hii story ya age kwa ushaichekigi mupendaga sana kuibonga, and na feel ni kama by the time unafika 50 age kama hiyo, yes utafurahia sana dem yuko in her 20s, but don't do it. Najua like unajiletea tu shida. First of all, huwezi keep up na yeye, ile nyege atakuwa nayo na stamina uko nayo haziwezi endana. But still kikam to us wa States, kuna kitu moja ile mushindagwa nao ni ukiwa Shannon Sharpe, we ni msee like uko super successful. Unakumbuka kuzumse wase wengi wanamjua na history ya Club Shay Shay, lakini apart from Club Shay Shay of course alikuwa kwa hii station nyingine iko inaitwa Fox, alikuwa kwa Fox, alikuwa anadoigi show na msee anaitwa Skip. That's why hata vile aliendaga ESPN alikuwa na make mistake na kuita Stephen A. Smith Skip. So alikuwa na hiyo, so ni msee successful kabisa. States unachekigi mpenda sana kubongaga juu ya racism, and unakumbuka hata majuzi tukiwa na Mr. Kife nilibaki nime bring up hiyo story ya like being black in America, na alibaki amedismiss hiyo story. But ukicheki ile interview ya Katt Williams, utacheki Katt Williams alikuwa anaambia nani, alikuwa anaambia Shannon Sharpe that kuna vile unafaa ku stay away from the white girls because wanaweza kuingiza kwa shida zile hazijuani, and that's what has ended up happening. So umse alikuwa just about kusign deal ya around $100 million. Saizi hiyo deal iko on hold. Apart from that, kuna vile hii job yake ESPN wasa wanasema ni kama ishaenda, kuzunachiki tayari Stephen A. Smith ashadu video akisema huo niko na wadosi. Kuna kitu Stephen A. Smith alisema kali kabisa that everyone hufikiriaga hana wadosi, lakini kila mtu ako na wadosi. So hata kama sisi kama iko nini tutakuwa hapa, but tuko na wadosi. Wadosi wetu ni nani? Wadosi wetu ni walami fulani wako US, wasa wa Google, hao ndio wanadetermine kama tutakula ama tutakula. So kila mtu ako na mdosi. So Club Shay Shay, as much as niko independent, niko na mdosi, because the same thing either YouTube ama kina Spotify. So with that in mind, lazima ukuwe very careful of kila kitu unafanya. So tukigo back to history ya Shannon, like number one, dem ni myang kabisa, very bad idea. Hakuna vile unafaa kudate dem yuko close to a third of your age. Niko sure kwa internet wasa watakuchocha, ah, we fanya tu hivyo, huyo dem ni mzee, huyo dem ni nini, but hiyo ni shida waiting to happen. Number two, huyo dem ni mlami au msee ni black. Apart from black, huyu msee ni a big black man. Unajua Shannon Sharpe waga ni kimsee kiko na muscles. Afu kicheki kale kadem inasemekana alikuwa anakatia ni kamlami fulani hapo ka small. So hii itamletea shida kwa pia walami deep down hawafurahiagi kuona wase wa black na mademu wao. Kuna vile waga na believe ati tumepack vitu zingine za ajabu, so tuna stretch mademu hawatakagi hizo story. So huyu msee itakuwa very sad career yake ikiend up imeisha juu ya hii story, like this one sex scandal. Na sioni scandal ikienda pahali, that's the worst thing about it. I feel like this, yani sioni, cause Shannon anajitetea, alibaki ame release of course another statement akasema that this time amejichuja from ESPN na atarudi by the time kuna NFL preseason, which I doubt. I think story yake na nini na ESPN na kina Disney imeisha hivyo. Yeah, so hiyo kuna vile hiyo saizi sasa ni more of akina YouTube watamwachia aendelee Ama wataamua kumchuja. Kusikumbuka vile nimekuambia juu si wote tuko na wadosi. Kina Spotify ataambiwa aendelee ama wataamua kumchuja. So saizi yuko in a very precarious like situation. And hii yake pia kuna time nataka kumwonea huruma, lakini kuna level nyingine nashindwa, like Shannon juu uko 50 what, uko 54, unafanyaje ngono na dem yuko 21, dem yuko 22, 23? Like unajiletea shida zingine at that age, buda jo, like just nyonga tu. Like kuna level nyingine kwa huwezi pata mtu your age, alafu kwa hii level ikuwe ni celebrity maybe ama mtu mdosi kama yeye. But apart from that, ukiwa that famous haufai kuwa mtu wa kufanya hizi ma kinky stuff. Hizi mademo nakujaga sijui ni nyonge, oh, sijui nishikilie shingo, oh, sijui ni squeeze wapi hizo ni vitu hufai kufanya cause hakuna mtu atakubelieve that ilikuwa ni game. Alafu kadem kamlami, alafu cheki kile kimsee kashikilia vizuri, alafu ibaki imeachia hiyo print ya nini. Kustrike kucheki kudem alikuwa na record ma conversation, huyu msee akimwambia vile atamchoke. So saizi ndo zinatumika ka evidence against yeye. Of course huyu lawyer yuko involved kwa hii kesi ni msee fulani anaitwa Buzbee. Buzbee ni the same guy ule alikuwa ametry kusue Jay-Z, alafu Jay-Z akaweza kuwiggle out of that one. But hii ya Shannon I feel like it's different because don't forget pia Jay-Z unajua yuko na that billionaire money. Shannon ni mdosi but si billionaire, nacheki. So yuko na limited resources. Kuna vitu zile msee ka Jay zabaki amedu zile Shannon sasa sijui. So the only thing ilizokuwa Shannon hapa maybe ni kupigia watu wa Jay-Z na kuwauliza ni siri gani tuko nazo juu ya ufala. Kwa ufala anaitwa Buzbee, kuna vile anajulikana kutarget wase unajua wa black. Alianzaga na mse fulani kuitwa Deshaun Watson, but Deshaun alienda hapa akipatikana yuko guilty. Akaenda hapa amesettle I think na 23 out of the 24 women walikuwa wamemu accused of sexual assault. Alafu afterwards of course stories za Diddy. But Diddy alitry kushikanisha na Jay-Z. Of course Jay-Z akatoka kwa hiyo noma, but tunajua Diddy bado yuko na noma zake. Alafu sasa saizi amefikia Shannon Sharpe jo. Alafu hii kitu inani remind kitu moja Denzel alisema. Denzel alisema gani? When you are at your highest moment, that's when the devil will show up. Of course, kwage mse religious, but I understand what that means. It means that that's when trouble will show up. That's why even wase kama sisi, kama iko nini hivi, ni kitu moja ile waga najua like deep down that one day tukiwa ifika ile level tunafaa kufika, hiyo time ndio trouble itakuja. So itamaanisha time ka hiyo lazima ukuwe paranoid, lazima kila kitu unafanya ukuwe rada, hii nafanya nini, nafanya nini. Of course kwage mtu wa ngono scandals, nisha go through hiyo period in life. Saizi ngono haikuwagi na make any of my priorities, haikuwagi hapo. So kunishika kwa hiyo noma ni hard, but niko sure naweza shikwa kwa noma ingine jo, sijui naweza shikwa kwa noma gani, but ile kitu happenigi ni the higher you go the more you become a target. So and naweza try kuimagine mimi nikiwa Africa, hakuna do yoyote crazy ile nafikiri naweza waian na hizi stories hufanyaga, but still bado nakuwaga rada, niko zile za siwezi fanya hivi, siwezi fanya hivi. So I try kuimagine we ni Shannon Sharpe, alafu uko hapo uko 54 years old, alafu unatry kukatia demo 21 mlami, alafu unajipata kwa hizi shida zote. Hiyo time ndo na realize jo, kwa kweli ngono si kila kitu. Iko Nini.